Kubwa vimefika ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kazi ya mwanzo. Sasa hivi mkandarasi ameanza kujenga hili daraja la muda, daraja ambalo litatumika sasa ili kumwezesha yeye aendelee sasa kujenga nguzo kwenye maji. Na daraja hili la muda litakwenda moja kwa moja, litavuka mpaka liende Busisi. Mpaka sasa kazi bado ni asilimia 0.
Mpaka sasa wanachukua rushwa. Naomba utume watu wako, utume watu wako wafanye kazi hiyo. Kuna watu wana fani zao na kuja hapa, tuna muda mrefu, mimi na miezi 5 hapa. Sijawahi kupata kazi hata siku moja. Unaona, ni hivi tu mzunguko mwingi, mzunguko mwingi. Uhakika wa kazi hamna. Unapigiwa simu watu wanakuja wanatoa hela, mwenye fani yoyote anatoa laki. Ambaye hana fani anatoa shilingi 50,000.
Mimi nakushukuru.
Sawa, asante. Mimi najua kiongozi, naomba unisaidie.
Manager, mchukue leba.
Nimeongea hapa najua kabisa moja kwa moja sitapata ajira hapa.
Wananchi ndo kazi yao hiyo, rushwa, na hasa kwenye hii miradi. Lakini mimi niseme tu kwamba manager, si uko hapa? Toa taarifa TAKUKURU, lakini toa taarifa kwenye leba, kwa labor officer waje waangalie haya. Sawa. Lakini pia watu wa immigration waje kwa ajili ya kuangalia kama kuna watu ambao wameletwa lakini hawako ndani ya mkataba. Kwa hiyo tutatoa taarifa kwa watu wa TAKUKURU, lakini pamoja na immigration. Na mimi nimezungumza hivi, waziri mwenzangu Simbachawene ananisikia, lakini nikitoka hapa nitampigia simu.